Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana Juma Lokole siku ya leo ameamua kumuumbua msanii Zuchu. Ni sababu ipi ambayo imempelekea akaomba msamaha media nzima ya Wasafi? Kwani ikumbukwe timbwili la Zuchu ambalo alilionesha baada ya Juma Lokole kuonekana kumkosea, na Zuchu akaamua kuandika ujumbe mrefu kupitia ukurasa wa Instagram, na ujumbe ule ulikuwa umeambatanisha kuwa Zuchu ameishtaki media nzima ya Wasafi kupitia kipindi cha Mashamsham, ni kama vile wamemsababisha kuumia kihisia, yani wamemuumiza kisaikolojia. Sasa baada ya ule ujumbe mrefu, Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram alifuta ile nembo ya record label ya WCB Wasafi. Watu wengi sana wakawa wanajiuliza huenda Zuchu anahitaji kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi, na ndio ukweli ambao upo, lakini msanii Diamond Platnumz ni kama vile aliamua kumzuia, lakini ukweli wote Juma Lokole siku ya leo ameanika wazi ni sababu ipi ambayo imemsababisha Zuchu akashindwa kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi, na huku tayari alikuwa amekwisha weka nia ya kuondoka moja kwa moja kupitia kigezo cha ugomvi wake na Juma Lokole kupitia kipindi cha Mashamsham cha Wasafi Media. Hivyo Zuchu alihitaji kuondoka kwa gia hiyo, lakini Juma anadai kuwa Zuchu mpango wake umegonga mwamba, kwani Wasafi Media uongozi mzima umeshindwa kabisa kumalizana na Zuchu, na sababu zote Juma Lokole ameanika siku ya leo ni sababu ipi ambayo imemsababisha Zuchu akashindwa kuondoka katika record label ya WCB Wasafi na kuendelea kusalia. Hivi juzi kati Zuchu aliruka live na kuamua kuanika wazi kuwa tayari amekwisha weka sawa mambo yake yeye pamoja na media nzima ya Wasafi, na ameamua kuwasamehe kwani makosa ni ya Juma Lokole na wala sio ya media ya Wasafi, kwa sababu Zuchu na Juma Lokole wanaonekana wana ugomvi wa ndani kwa ndani, yani ni watu ambao wana ugomvi wa siri sana ambao hakuna mtu ambaye anaweza kufahamu ugomvi huo chanzo kikuu ni nini. Wengine wanadai kuwa Juma Lokole hapendi Zuchu awe na Diamond, lakini wengine wanadai kuwa Juma Lokole amekuwa ni kichocheo kikubwa katika familia ya Diamond, ili mradi tu familia ya Diamond imchukie msanii Zuchu. Sasa baada ya Zuchu juzi kudhihirisha wazi kuwa amesamehe media nzima ya Wasafi, lakini pia amefuta mashtaka ambayo alikuwa ameyafungua kuelekea media hiyo ya Wasafi. Sasa baada ya kudai hivyo, ikaonekana wazi kuwa Zuchu hataendelea kusalia katika record label ya WCB Wasafi, kwa sababu watu wengi walikuwa wana wasiwasi mkubwa huenda Zuchu akaondoka katika record label hiyo, kwani tayari alikwisha futa lebo ambayo ilikuwa ikimtambulisha yeye yupo chini ya record label ya WCB Wasafi. Sasa siku ya leo Juma Lokole ameamua kuanika wazi ukweli A to Z ni sababu ipi ambayo imemsababisha Zuchu akashindwa kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Kumbuka wazi record label ya WCB Wasafi ina vigezo vyake, lakini pia ina mikataba ambayo inaingia na wasanii wake. Kila msanii ambaye anaingia katika record label hiyo, basi kuna mkataba ambao anasaini yeye pamoja na kampuni au management nzima ya WCB Wasafi. Sasa ikumbukwe Zuchu yeye yupo chini ya record label na pia yeye alisaini huo mkataba. Sasa Juma Lokole amedai mkataba unasema kuwa mtu ambaye atavunja mkataba kabla ya muda kufika anatakiwa kulipa faini ya milioni 500. Kama Zuchu ndo ameamua kuvunja mkataba anatakiwa kuilipa media ya Wasafi au record label ya Wasafi milioni 500. Na kama record label ya WCB itavunja mkataba kwa msanii wake, basi inatakiwa kumlipa msanii huyo milioni 500. Sasa baada ya Zuchu kuhitaji kuondoka katika record label hiyo na kuvunja mkataba, basi management nzima, uongozi ukaamua kukaa chini na Zuchu na kumwambia kuwa kama yupo tayari kuilipa hiyo milioni 500, basi atakuwa free kuondoka na kukabidhi vitu vyote ambavyo ni mali ya Wasafi ikiwemo magari ya Wasafi. Sasa Juma Lokole anakuambia kupitia mkataba huo Zuchu ukawa umembana milioni 500, bidada Zuchu akawa hana. Sasa Juma Lokole amedai hiyo ni sababu kubwa ambayo imemsababisha Zuchu akaendelea kusalia katika record label ya WCB Wasafi, ila unaambiwa Zuchu alikuwa hana mpango wa kuendelea kuwa katika record label hiyo ya Wasafi. Na Juma Lokole amedai kuwa Zuchu ametumia sababu yake kama kigezo tu cha kuondoka katika record label hiyo, lakini mpango wake ulikuwa ni tangu mwanzo kabisa. Zuchu alikuwa na mpango wa kuachana na record label ya WCB, lakini alikuwa hana sababu ambayo itampelekea aondoke katika record label hiyo, na ndiyo maana uliona Juma Lokole baada ya kumuuliza kaka wa Diamond Ricardo Momo swali kuhusiana na ndoa ya Zuchu, badala Zuchu kwa kumshtaki Juma Lokole akaamua kuishtaki media ya Wasafi kuwa watangazaji wake wanatumia content za kumuumiza. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambapo Zuchu alitumia akili kubwa sana kuhitaji kuibana media ya Wasafi ili mradi tu apate sababu ya kuingia kwenye record label, yani ya kusababisha yeye kuvunja mkataba na record label hiyo ya WCB Wasafi. Kwani Juma Lokole amedai pia kuna kipengele cha mkataba kinadai kuwa kama msanii anahitaji kuvunja mkataba awe na sababu zitakazomsaidia kuvunja mkataba huo bila kulipishwa faini yeyote. Sasa Zuchu ni kama vile alitafuta sababu ambayo itamsababisha yeye akavunja mkataba bila ya kupigwa hiyo faini ya milioni 500. Sasa leo Juma Lokole ameamua kukichafua kwenye mitandao ya kijamii na kumwanika Zuchu wazi wazi kuwa mpango wake umefeli, na ndiyo maana ameamua kuongea na mashabiki zake kuwa amesamehe media ya Wasafi, lakini sio kama ameisamehe, ni mambo ambayo yamembana kwenye mkataba yakamsababisha aendelee kusalia katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini Juma Lokole amedai kuwa Zuchu yeye ni mtu ambaye anatamani leo kesho kuondoka katika record label ya WCB Wasafi, kwani anadai tayari amepata mafanikio ambayo alikuwa akiyatafuta. Na ukiangalia Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana, lakini pia wanaimba na mashabiki zao wanapenda sana nyimbo zake. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa Zuchu anapokuwa kwenye stage ana perform, basi unaweza kujua ni kwa namna gani Zuchu ana ukubwa kwa mziki, kwenye mziki wake ambao anaufanya chini ya record label ya WCB Wasafi. Hivyo ameona tayari amekwisha kidhi vile vigezo vya kutoka nje kwenda kujitafutia mwenyewe au kumiliki record label yake mwenyewe. Sasa Juma ameamua kumwanika wazi Zuchu kwenye mitandao ya kijamii, asiseme tu ameisamehe media ya Wasafi, kumbe kuna vitu vingine ambavyo vimemsababisha akaendelea kusalia katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama chao.